Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na pia mikoa ya kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Rukwa, Mbeya na Songwe, mikoa ya Njombe pamoja na Ruvuma. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatakuwa na mvua za wastani hadi juu ya wastani.
Ni kweli kwamba mamlaka ya hali ya hewa inatupa maangalizo mbalimbali kulingana na utabiri ambao unaweza ukatokea kwenye nchi hii, hususan kwenye wilaya yetu ya Chunya. Ni kwamba kati ya vitu ambavyo vimeelezwa tuwe na tahadhari navyo kwenye kilimo, mifugo na uvuvi ni kama ifuatavyo, kwamba mvua zitakuwa nyingi na madhara ya mvua nyingi yako bayana. Tukianzia na sehemu ya kilimo, mazao mengi hayastahimili mvua nyingi, unyevu mwingi ardhini kama mahindi, maharage na mazao mengineyo ya chakula. Lakini zao la mpunga linastahimili unyevu mwingi ardhini. Sasa kwa mazao yale ambayo yatastahimili unyevu mwingi kama mpunga, mavuno yake natarajia kuongezeka. Lakini kwa mazao ambayo hayawezi kustahimili unyevu mwingi ardhini kama mahindi, tunatarajia kupata madhara makubwa. Kwa mfano, wakulima wote wanaolima mabondeni, maji yatakuwa mengi. Kama unyevu ukiwa mwingi kwa ajili ya maji ya mvua, mbolea hazitatumika vizuri, lakini hata upumuaji wa yale mazao kwenye mizizi utakuwa hafifu. Sasa mazao yakishashindwa kupumua kwenye mizizi, ambayo mizizi inachukua rutuba ya udongo, tafsiri yake ni kwamba ukuaji wake utakuwa hafifu. Lakini mazao kama maharage yanaweza kaoza, ila mahindi yanaweza kugeuka kuwa njano na asiweze kuhimili mvua nyingi na kuanza kukauka majani ya chini. Tumewapa tahadhari wakulima kwamba wakulima wote waepuke kulima mabondeni, kwa sababu kwa utabiri ule mvua zikiwa nyingi, maji yanatoka milimani yatajaa mabondeni. Kwa mazao ambayo yastahimili mvua nyingi yataharibika. Kwa zao la tumbaku ambalo pia ni zao ambalo tunalima sana kwa tarafa ya Kipembawe, tumetoa elimu kwenye vyama vya ushirika vyote kwa wakulima wote kwamba pia tumbaku haistahimili maji mengi. Wakulima waepuke kulima sehemu za mabondeni na waweke mbolea kwa wakati, wakati mvua zimevuta kidogo, kwa sababu mwaka huu nategemea kupata malalamiko makubwa juu ya matumizi ya mbolea, kwa sababu unyevu ukiwa mwingi ardhini, wananchi wakiweka mbolea, mizizi itashindwa kuchukua mbolea ile kwa sababu ya wingi wa maji, kwa sababu muda wote mmea utakuwa umetosheka maji, haupati ile kiu ya kufyonza virutubisho kutoka kwenye udongo. Sasa mbolea ile inawezekana isifanye kazi kwa muda mwafaka na mkulima asione matokeo. Aidha inaweza ikabakia pale katika myeyuko au ikaondolewa na maji yanayotiririka kwenda mabondeni, hatimaye ikapotea kabisa. Kwa hiyo wakulima pia nimewapa tahadhari, mwaka huu waweke mbolea muda ambao mvua itakuwa imepungua kidogo, lakini kama mvua haitapungua basi wataweka mbolea, lakini natarajia wakulima watapata hasara kwa sababu ya kuongeza idadi ya mbolea kulingana na ile iliyowekwa, inaweza kaenda na maji au ikayeyuka isichukuliwe na mmea. Kwenye sehemu ya mifugo ni kwamba maji mengi pia hayastahimili mifugo kustawi, kwa sababu mifugo ikichungwa kwenye sehemu zenye chepechepe, hatima yake inakuwa kuoza kwa kwato na magonjwa ya mdomo, naita mouth and foot disease. Kwa hiyo wakulima wengi tumewapa tahadhari, kama ana mifugo yake basi aende sehemu iliyonyanyuka kidogo, ili kuepuka madhara ambayo yanaweza kutokea kwa mifugo kuoza kwato, hatimaye ikashindwa kutembea na tukatarajia vifo. Lakini sehemu nyingine kama mafuriko yatatokea kwenye baadhi ya sehemu, basi mifugo inaweza ikazolewa na maji ya mvua. Kwa kama kuna wafugaji wanatakiwa kuvuka kolongo, wasubiri mvua ipungue, maji yapungue, ndipo wavuke kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini magonjwa ya mlipuko ya mifugo inawezekana katokea, basi kama itabidi kuchukua tahadhari, tunachukua tahadhari inapotokea watu taarifu, ili tuweze kuchukua hatua stahiki kuweza kuokoa afya ya mifugo hiyo. Sehemu ya uvuvi, wananchi wachache wana mabwawa ya samaki. Sasa ile mabwawa pia kama unyevu utakuwa mwingi, hatimaye maji yanatembea. Maji yakiingia kwenye bwawa la samaki, inawezekana bwawa likapasua kingo zile Hatimaye asubuhi tusiwakute samaki. Kwa hiyo tahadhari ambayo tumewapa ni kuchimba tuta la kukinga maji, hata kama yanazidi yasiingie bwawani, afadhali yapite yazunguke yaende zake sehemu nyingine kuliko kayaachia yatembee, alafu hatimaye yakatokea kuzama, kuingia kuchanganyikana ile kwenye bwawa, bwawa likapasua kingo, hatimaye samaki wakatoroka. Kiujumla ni kwamba wakulima tunaendelea kutoa elimu, na kwa sababu vyombo vya habari vinatoa elimu ile, utabiri wa hali ya hewa, tumewahimiza wafuatilie sana utabiri wa hali ya hewa ili kuangalia pia na kalenda zao za kilimo, kipi waweke kwenye udongo ili kustawisha mmea. Lakini inapotakiwa kuchukua tahadhari, kama tumeambiwa kuna mvua nyingi kwa siku 3-4, basi wakulima waachane na kuweka mbolea kwenye mazao, kwa sababu hizo mvua zitakuwa na madhara ya kuondoa zile mbolea, hatimaye tukapata malalamiko. Kwa hiyo nataka tuepushe malalamiko iwezekanavyo, wakulima kuchukua tahadhari kulingana na watabiri wanavyotabiria kwamba kutakuwaje ndani ya siku hizo chache.
Kwa mikoa ya nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba na zitaisha katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi wa Aprili.